Ukafanyika Bandani, ulikuwa wa wawakilishi, ukafanyika Konde. Nakumbuka ile kesi ya Konde, mtu akapata matatizo na mamake. Baada ya serikali ya Umoja wa Kitaifa GNU, tukapata chaguzi hizo ndogo pamoja na ile wakinuni wa diwani, tukapata matatizo. Wenzetu wa CCM na dola wakatuvuruga kidogo, tukasema, tukajitetea, mambo yakaisha. Tulipigwa pigwa Kinuni, tukaenda mahakamani, siku zimepita. Tunachotegemea kwanza, viongozi wa CCM, hatutegemei tena Amani, jimbo la Amani, kutokea yale yaliyotokea katika majimbo mawili yaliyopita. Kwa hivyo wazee wangu, waheshimiwa wa jimbo la Amani, kapigeni kura Jumapili, Jumamosi. Oh, kumbe nyie mnajua zaidi kuliko mimi. Asanteni sana, msiogope. Na nyie CCM msitutishe. Twendeni kama alivyosema Mheshimiwa Mazrui, tukachague anayetakiwa na wananchi. Mimi ninavyoamini mtamchagua Bwana Mohamed Khamis, na nyinyi watu wa jimbo la Amani, madudu nilioambiwa yaliyoko kwenye jimbo lenu, hamna mtetezi isipokuwa chama cha ACT. Maana naambiwa hapa 75 ya wakazi hamna maji. Miaka 60 ya mapinduzi, jimbo la Amani, ndugu zangu, jimbo la Kwahani na majimbo yanayoendelea ndio majimbo ya wananchi wa Zanzibari masikini ambao babu zao walikwenda kupindua ili wao wawe na maisha mazuri. Sasa miaka 60 baadaye maji hamna, na Mzee Karume alikuwa anatupa maji bure. Kuona kwamba uchaguzi unakwenda huru na unakwenda kwa kawaida.
JKU kaingia, KVZ kaingia, jua hapo wanataka kuanza kutufanyia barange. Tunasema kwamba uungwana hutendwa na muungwana na ujinga hutendwa na mjinga. Tuone uungwana hapa tarehe 17. Uchaguzi ufanyike kwa amani kama jina la jimbo lilivyo. Uchaguzi ufanyike kwa amani, aliyoshinda atangazwe. Vingine vyote vile sisi tutasema, tutazuia, mtatuua, lakini ikiwa haki haitendeki, mtaendelea kuua, mtaendelea kupiga, mtatumaliza.
Za kuomba kura ili munichague niwe mbunge wa jimbo la Amani, kutokana na changamoto nyingi sana ziliopo katika jimbo letu la Amani. Kwa sisi wakazi wa Amani, kwa sisi wakazi wa Amani tunayajua matatizo yote yaliyopo katika jimbo letu la Amani. Kwa hiyo wananchi wa jimbo la Amani, wananchi wenzangu, na kuombeni kwa heshima zote munipigie kura zote za ndio ili niwe mbunge wenu.
Katika hili jimbo letu la Amani tuweze kuzitatua changamoto zote za ndani ya jimbo hili. Maendeleo yaliyopo ndani ya jimbo letu la Amani ni mabovu sana sana sana. Katika 100% ya maendeleo katika jimbo letu la Amani, basi wenzetu viongozi wa CCM waliopita, kama yamefika basi ni 25%. Hakuna jingine.